Msimu uliopita Simba ndio klabu ambayo ilifunga magoli mengi zaidi Tanzania bara,
Ndio, hapo sawa.
Ndio.
Safi.
goli 75, na yes, Yanga akiwa na goli 61 kama tunakumbuka, lakini Yanga alikuwa bingwa.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa hivi wanatakiwa magoli wanayofunga ya balance na pointi. Funga magoli mengi lakini yakupe alama nyingi ili uweze kuwa bingwa. Na mpaka sasa tayari ana goli 6 Simba, akiruhusu goli 2. Ndio timu pekee ambayo imefunga goli nyingi mpaka sasa. Lakini pia kuna kitu chetu kile ambacho nilikianzishaga kikaleta impact kubwa cha unbeaten, tunakumbuka bwana Ahmed Abdallah, kina Ali Kamwe wakaja kuichukua akawekea hadi keki.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi Simba na unbeaten 25 ligi kuu tokea apoteze mchezo mara ya mwisho dhidi ya Azam, tunakumbuka hii ile ya goli moja Prince Dube.
Ala. Kwa mechi 25 bila kupoteza.
Mechi 25 bila kupoteza, na bado tunaona uelekeo wa kuendelea kuziokota alama 3 au sare bila kupoteza, uelekeo upo.
Ndio.
Lakini mbali na hiyo, kuna mtu ambaye anaionea sana Dodoma Jiji. Huyu ni Jean Otos Baleke. Baleke anaionea sana Dodoma Jiji. Msimu ambao anaingia dirisha dogo, mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya
Ndio.
Alitua tu.
Dodoma Jiji, akatua, yes, na ilikuwa dakika ya 45 plus 1 akaweka kamba na likawa goli pekee ambalo Dodoma Jiji alipoteza na Simba ikashinda mchezo ule.
Yaani ile kutua na kutua tu.
Tena nakumbuka alikuwa goli la kibishi.
Goli la kibishi kweli kweli, goli la kukurukakara, lakini alama 3 waliokota Simba. Na jana tena dakika 43, dakika zile zile za mwishoni kipindi cha kwanza amewaweka. Na Baleke siwezi kuishia hapo. Pia amekuwa akionea sana Mtibwa. Alipiga hat-trick msimu uliopita na tena alifunga goli la kwanza Manungu pale, na goli la kwanza tena akafunga Manungu msimu huu. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo amekuwa yuko active sana uwanjani. Lakini bado kwa Baleke amekuwa na wastani mzuri sana wa kufunga pamoja na dakika ambazo anacheza. Msimu uliopita kuna muda ilifika alikuwa na wastani wa dakika 63.2 kwa kila goli analofunga. Alifunga goli 8 ndani ya mechi 5. Wastani ulikuwa mzuri sana. Na kuna taswira niliweka hapa, nilipata maneno na mineno kweli kweli huko Instagram kwamba alikuwa na uwezo mzuri wa kufunga, wastani mzuri kuliko Mayele. Mayele alikuwa na dakika 112 kwa kila goli. Ilileta mtafaruku, lakini ndio ukweli. Na sasa mpaka leo amecheza dakika 117 na ana wastani wa dakika 58.5 kwa kila goli analofunga, magoli mawili.
Ndio.
Kwa kama ataendelea hivi rasmi, mimi huyu mtu nimemweka katika kinyang'anyiro cha ufungaji bora msimu huu, kwa sababu alianza msimu uliopita dirisha dogo na alionyesha, na kama angeanza labda msimu mzima labda hali ingekuwa tofauti, lakini msimu huu amepata msimu fresh na anaelekea kuzuri mpaka hivi sasa. Lakini
Kwa hiyo kwa ruhusa yako tuanze kuhesabu magoli ya Baleke.
tuanze kumhesabu na tumweke katika angalizo letu lile la kiatu cha mfungaji bora msimu huu. Ndio mapema labda majeraha ya haribu, lakini ni mtu ambaye
Mapema na Waswahili wanasema
Kama atapatiwa nafasi ya kucheza atakuwa timamu.
atapatiwa nafasi. Na uzuri Simba anatengeneza nafasi nyingi, kwa hata nafasi 5 moja anaweza akakuweka kama ilivyotokea jana. Lakini pia Dodoma Jiji amekuwa muhanga kwa Simba. Mechi ya 7 hii mfululizo anapoteza goli 14 jumla. Dodoma Jiji kashinda, kafunga goli 2 tu. Kwa wastani wa goli 2 kila mechi. Kwa kila unavyoiona Dodoma Jiji dhidi ya Simba kuna wastani wa goli 2 katika mchezo yao. Kwa hiyo
Uhakika hiyo.
Kila ninaiona Dodoma Jiji dhidi ya Simba.
uhakika kabisa kabisa. Kwa hiyo hizo ni dondoo ambazo zimetengenezwa na Simba dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo wa jana unaweka vizuri Simba kuelekea msimu huu. Alama tatu tatu ziokote mapema.
Ziokote mapema hata
Yakija kutokea unakuwa na mtaji mkubwa.
wakija wengine huko wanakuta tayari una mtaji.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na